Uhali gani ndugu mtazamaji, bila shaka mzima wa afya. Nichukue nafasi hii niweze kualika hapa katika magazeti ya leo, magazeti ya Oktoba tarehe 9, 2024. Basi nikualike tuweze kupitia zile habari kubwa zilizopo katika vichwa mbalimbali vilivyo trendi katika magazeti ya siku ya leo, na utapata wasaa kuweza kutazama magazeti ya michezo, ya kisiasa pamoja na ya kijamii ambayo nitakuletea hapa. Kikubwa ni uweze kuwa hapa mwanzo hadi mwisho. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kufika hapa, basi nakuomba uweze kubonyeza neno subscribe, kisha mambo yaweze kwenda sawa kabisa. Tukianzia na gazeti la Mwanaspoti hapa ambapo nasema Che Malone Yanga tatizo ni huyu, ni yupi huyu amemtaja. Gazeti hili bana, kuna picha ya Che Malone, kuna picha hapo ya Aziz Ki wapo hapo, picha ya Che Malone, alafu wanasema lamani ya pointi 10 kafu, mchongo upo hivi. Umeweza kuelezewa namna gani ambavyo mambo atakavyokwenda. Sasa DR Congo na Tanzania, huu ni mchezo ambao utapigwa saa 1 usiku mapema kabisa. Ni mchezo ambao tunausubiria kwa hamu kabisa tuweze kutazama. Sasa KO ya mama ya acha rekodi. Siri ya Lulu na mumewe imeelezwa katika gazeti hili. Havertz awapa mawazo Arsenal. Gazeti hili la Mwanaspoti top 5 hapa ameweza kueleza katika msimamo wa NBC Premier League. Msimamo hapa ameweza kueleza huku akiwataja Singida Black Stars wakiwa pale juu mbele kabisa, Simba wakiwa nafasi ya pili, Fountain Gate alafu Young Africans, Azam FC wakiwa nafasi ya tano. Na hii ni top 5 katika msimamo wa NBC Premier League ambao wameweza kuielezea katika gazeti hili la Mwanaspoti. Tazame gazeti lingine, gazeti la Nipashe. Tukitazama gazeti la kisiasa, gazeti la Nipashe ambao wanasema Chadema yajiimarisha serikali mitaa, Nchimbi aagiza mfanyabiashara kulipwa milioni 38, mawaziri 11 wafuata wananchi mikoani, Yanga yajipa nafasi robo finali kafu, ukurasa wa 24 wameweza kueleza habari hizi gazeti la michezo. Pochettino aanza kuinoa Marekani mapema kabisa, na gazeti la Nipashe anasema Lissu akutana na mawakili wake Busele, amtwisha Zige Ruto, amtwisha Zigo Ruto, ujenzi mnara 30 wafariki mbugani. Gazeti la Nipashe. Tazama gazeti la Nipashe lingine, gazeti la Mwanahabari Mwananchi. Gazeti la Mwananchi linasema masharti mapya kwa mikopo halmashauri, Chadema ACT Wazalendo, CCM yajipanga kimkakati. Bunge la msulubu madai ya upigaji, yeye ayapangua. Sababu za ubabe, ukali na ujasiri kwa Kuria zimeelezwa ukurasa wa 15 gazeti la Mwananchi. Pia Gachagua akitanzini gazeti hili hapa la Mwananchi. Tazama gazeti lingine, gazeti la michezo leo Nipashe wanasema Morocco hakuna wa kumzuia Taifa Stars kufuzu AFCON 2025. Yanga yajipa nafasi robo finali kafu, yachekelea kundi lao na kueleza ni rahisi kwao, huku ikitambia kikosi chao walichonacho. Gazeti la Habari Leo unasema miradi ya ubia usafirishaji umeme yanukia, serikali kampuni mbili wajadili uwekezaji wa trilioni 3.2, wakuu wa taasisi za umma wapewa maagizo 9, ukurasa wa pili. Gazeti hili la Mwanahabari leo, Habari Leo hapa anasema wafundwa kwa siku 3 Kibaha, wawili ala ya wahusu. Hapa anasema TPA yasifu mradi wa SGR kukuza uchumi, chanzo tatizo la akili kwa wazee yatajwa. Gazeti hili basi. Habari Leo michezo nasema Bela aita wadau kuwachangia yatima, Ngorongoro yazinduka, Mgwiji watoa neno makundi Yanga Simba, Taifa Stars yaifuata DRC, MT aagiza Rukwa wamalize migogoro, ukurasa wa 23. Na gazeti la Majira nasema serikali yatoa maagizo 9 ya kuchochea ufanisi. Balozi Italia ampongeza Samia kwa usimamizi mzuri wa uchumi. Waziri Nchemba aishukuru benki UBA kwa utayari wa ushirikiano. SGR ya kufanikisha TPA kufikisha malengo yake kwa haraka. Utandawazi unavyoleta mabadiliko hasi kwa watoto. Gazeti la Majira hili limeweza kueleza na kufafanua kiundani zaidi, usaki pia wakitujuza taarifa kuhusiana na Samia jinsi alivyoweza kufanya chaguzi na tusema chaguzi zitakuwa huru na za haki mwakani. Basi tusiwaache nyuma wanaume wanaofanyiwa ukatili, tuwasaidie. Katika gazeti hili wameweza kueleza habari hizo kiundani zaidi. Zanzibar Leo unasema Mama Mariamu ahimiza uwajibikaji ni katika uimarishaji huduma za afya. Watu zaidi ya 2000 wahofiwa kufariki Brazil. Waziri Slaa atoa indhari ujenzi wa minara. Dr. Mwinyi ateua meneja PDP. Gazeti lingine la Majira linasema Taifa Stars wa Kongo hawataamini kesho Kinshasa. Kesho ni mchezo wa wahitaji kufuzu mapema 2025. Mwinjuma, nchi ipo tayari kuandaa AFCON 2027. Michezo Zanzibar leo, sababu ya Zanzibar kutoshiriki michuano ya CECAFA yatajwa. Kemkem yaizamisha tekeleza. Ligi kuu ya wanawake bara kuanza leo. Tanzania yaibamiza Djibouti 7-0. Gazeti la Uhuru nasema shangwe za walimu, Rais Samia, makamu wa rais atoa ahadi ya maji elimu. Shindo ziara Nchimbi mikoa 18. Tazama gazeti la Uhuru michezo nasema Yanga Simba zapewa mchongo kimataifa. Idadi ya timu zinazoingia hatua ya makundi ya CAF Confederation Cup zimeweza kuelezwa kiundani zaidi gazeti la Uhuru. Pia Taifa Stars yampa matumaini Morocco, Sane anukia Newcastle. Gazeti lingine la Taifa Leo Tanzania basema Dr. Mpango aeleza umuhimu wa kubandikisha daftari la mpiga kura kuweza kujiandikisha. Songwe yageuka zao la mbaazi kibiashara. Nchimbi afunga ofisi za Chadema Itilima. Gazeti la Taifa la Tanzania michezo nasema Ngorongoro Heroes yaamka CECAFA ya Ikanga Djibouti 7-0. Simba kujitangaza Uarabuni sasa ukurasa wa 14. Chama asema ndoto yangu ni kuchukua ubingwa wa Afrika, kombe la Afrika alihitaji, na anasema Yanga ndio sehemu sahihi ya kuweza kuvichukua. Wamachinga anasema Rais Samia aiwezesha REA ruzuku mitungi ya gesi. Dr. Nchimbi afunga ofisi za Chadema Itilima. Dr. Mpango awasihi wananchi Bukene kushiriki uchunguzi serikali za mitaa. Ubalozi wa China watoa mitungi 800 ya gesi walimu madereva. Gazeti la Wamachinga Sport leo mambo ya kimichezo nasema Awesu asema niliumia kuwaacha marafiki. KMC Stars DR Congo mechi ya kisasi kesho, ambapo ndio leo sasa mapema kabisa kesho, siku ya Alhamisi ya leo ni siku ya Jumanne. Sasa leo siku ya Jumatano, leo Jumatano, kwa hivyo kesho Alhamisi ndipo kutakuwa na mchezo huo. Basi Diamond achaguliwa tuzo za MTV Europe, na gazeti la Mwanahabari linasema Dr. Mpango ahimiza wananchi kushiriki uchaguzi. Balozi Nchimbi aigaragaza Chadema Itilima. Rais Samia awezesha REA kutoa ruzuku bei mitungi ya gesi kwa wananchi. Gazeti hili pia, gazeti lingine ni gazeti la Mwanahabari michezo, ambalo gazeti hili pia linazungumzia habari mbalimbali hususa ikijumuisha klabu timu ya Taifa Stars jinsi ambavyo itaweza kupeperusha bendera ya taifa Stars dhidi ya Congo katika mchezo wa kesho ambao itakuwa ni siku ya Alhamisi. Basi Ngorongoro yampa Djibouti 7-0 bani kumpandisha baadhi Mahazi Musihala. Ten Hag hatari sana kikangoni. Gazeti la Halila linasema la Tanzania News. Tanzania News linasema Nchimbi afunga ofisi ya Chadema Itilima. Mkurugenzi mkuu wa EWURA awataka wafanyakazi kuzingatia mkataba wa huduma za kwa wateja. Makamu wa Rais Dr. Mpango ahimiza kasi usimamizi wa miradi ya barabara. Na gazeti lingine la Uelekeo amesema balozi wa Italia nchini mwagia sifa Samia. Samia atoa ruzuku mitungi ya gesi REA. Gazeti la Uelekeo Sport inasema Simba Mkapa utaendelea kuwa machinjio ya wageni. Yanga itatinga robo fainali kwa ubora wake. Sauti ya Mara inasema intruders wapungua mgodi wa North Mara. Na Esther Matiko amsaidia mlemavu aliyeteseka miaka mingi Tarime vijijini. Benki ya Azania yavutia wengi maonyesho ya madini Geita. Bunge la Kenya lapiga kura kumng'oa makamu wa rais. Gazeti hili la Sauti ya Mara ndipo sasa kuweza kukamilisha magazeti ya leo. Iteje Usoni Pori kutana na Samu.